Makofi tena kwa ajili ya Bwana Yesu.
A hand of applause for the Levites.
Mungu awabariki Walawi
God bless you, the Levites,
kwa wimbo mzuri ambao pia umeimbwa vizuri.
for a beautiful song. You have really sung nicely.
Lakini Mungu pia awabariki wanamuziki.
May God bless the musicians.
Naomba tuwapigie makofi.
Let us give them a hand of applause.
Amen. Najua kanisa letu limebarikiwa na wanamuziki wazuri sana.
Our church is really blessed with nice musicians,
Na wanafanya kazi nzuri sana sana.
and they're doing a very good job.
Amen.
Amen.
Siku Bwana akikugusa unaweza ukawapa hata hela ya soda. Amina.
The day the Lord touches you, you can give them even money for a soda.
Amen.
Amen.
Sasa naomba tusimame
Let us all stand,
na tutaenda kumsifu na kumwabudu Mungu.
and we're going to praise and worship the Lord
Ninavyowakaribisha kwaya ya Kingdom Praise Team
as I welcome the Kingdom Praise Team
waweze kuja kutuongoza katika kumwabudu Bwana.
so that they can lead us in worshiping the Lord.
Amen.
Amen.
Praise the Lord once again.
Bwana asifiwe kwa mara nyingine.
I want to hear your presence at this time. If you're here, please just clap your hand for the Lord. It's another day that the Lord has made. Shout unto the Lord one more time. Jesus, we lift your name on high. Your name on high. Be lifted up. Say,
Jesus, we lift your name on high, your name on high, be lifted up.
one more time. Say, Jesus.
Jesus, we lift your name on high, your name on high, be lifted up.
1, 2, 3. Come on, somebody clap for the Lord. Say,
Jesus, we lift your name on high, your name on high, be lifted up.
One more time, say,
Jesus, we lift your name on high, your name on high, be lifted up.
say Jesus,
Jesus, we lift your name on high, your name on high, be lifted up.
Jesus,
Jesus, we lift your name on high, your name on high, be lifted up.
say Jesus,
Jesus, we lift your name on high, your name on high, be lifted up.
Listen. Yesu twakuinua juu, inua juu, uinuliwe. Say,
Yesu twakuinua juu, inua juu, uinuliwe.
Yesu,
Yesu twakuinua juu, inua juu, uinuliwe.
Yesu,
Yesu twakuinua juu, inua juu.
Put your hands up. 1, 2, 3, 4. Hey.
Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. One more time, say. Oh, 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 oh. Piga makofi namna hii, namna hii, lebo. Shangilia Yesu. One more time, one more time, one more time, lebo. Oh, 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 oh. One more time, makofi kwa Yesu. Oh, oh. Oh, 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 oh. 1, 2, 3, go, music. Yeah. Be lifted up. Oh. Lifted up. Lifted up. Oh, oh, oh. Lifted up. Lifted up. Lifted up. Lifted up. Yeah. Lifted up. Oh, oh. Somebody shout to the Lord. Yeah. Hallelujah. We praise your holy name, Jesus. We glorify your holy name. Nobody to compare to you. When it comes to grace, when it comes to love, when it comes to patience, when it comes to compassionate, when it comes to grace, nobody to compare to you. Nobody can take your place, Lord. Nobody can take your place. Oh, Alpha and Omega, the beginning and the end. My life belongs to you. Worthy of the glory, to you my hands I raise. My life belongs to you. Oh, Alpha and Omega, the beginning and the end. My life belongs to you. You are worthy of the glory. To you my hands I raise. My life belongs to you. I give to you all the worship, for all my life belongs to you. Hallelujah. I sing praises, for all my life belongs to you. Somebody help me sing Alpha and Omega, and Omega, the beginning and the end.
Alpha and Omega, the beginning and
Tulicho nacho ni chako.
Lord, thank you for the special morning.
Asante Bwana kwa ajili ya asubuhi maalum.
Thank you for enabling us to be in the house this morning.
Asante kwa kutuwezesha kuwamo nyumbani mwako.
And Lord, we feel your presence.
Na Mungu, tunahisi uwepo wako
And we know that you are here this morning.
na tunajua kwamba uko hapa asubuhi ya leo, uko katikati yetu,
You are living in us. And that is why we praise you.
na ndio maana tunakusifu,
We give you praise from our inner heart.
tunakupa sifa toka ndani ya mioyo yetu,
We worship you from our inner heart.
tunakuabudu toka ndani ya vilindi vya mioyo yetu, na ndio maana tuko hapa asubuhi ya leo kusherehekea uwepo wako.
And Lord, we are here this morning to celebrate your presence. There is the presence of God
Kuna uwepo wa Mungu
in the house.
katika nyumba hii,
There is the presence of God in the house.
kuna uwepo wa Mungu katika nyumba hii.
Open your mouth and praise him.
Fumbua kinywa chako na umtukuze.
Give him praise, give him praise.
Mpe sifa, mpe sifa.
Give him praise, peoples of God. Give him praise.
Watu wa Mungu, mpeni sifa, mpeni sifa.
Shapora mama yabashika. Yairamasika yabosha ramasia mashiki. Saporo mosaya ramashika. Roposha mayabasia ramamama. While we are in the presence of God,
Tukiwa katika uwepo wa Bwana,
your bondage is broken.
kifungo chako kimekatika,
Come on, your bondage is broken.
kifungo chako kimekatika.
And I know sometimes you are tormented by diseases.
Najua wakati mwingine unateswa na magonjwa,
You are tormented by different pains in your body.
unateswa na maumivu katika mwili wako,
But now we call upon the name of the Lord.
na sasa tunaliitia jina la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya!
If you need God's intervention this morning,
Kama unahitaji Mungu aingilie kati asubuhi ya leo, katika hali yoyote, wewe njoo mbele, tunaenda kukuombea.
in any situation, you just come forward and we are going to pray for you. Your God is greater than your problems.
Mungu ni mkuu zaidi ya matatizo yako.
Your God is greater than your pains.
Mungu ni mkuu zaidi ya maumivu yako.
Your God is greater than your diseases.
Mungu ni mkuu kuliko magonjwa yako.
The name of the Lord is here this morning to heal you, to heal you, to bless you, to remove every pain in your body.
Jina la Bwana liko mahali hapa asubuhi ya leo kukuponya, kukubariki, kuondoa kila aina ya maumivu.
And so now, you just call upon the name of the Lord.
Na sasa liitie jina la Bwana, na kila mmoja ndani ya nyumba hii
And everybody in the house, you're going to be touched with the power of the Holy Spirit.
utaguswa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
And this morning, sometimes you are not baptized by the Holy Spirit, but this is your opportunity to receive the gift of the Holy Spirit.
Na asubuhi ya leo, wakati mwingine hujabatizwa katika Roho, lakini hii ni nafasi ya kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Come on, shout before the Lord and pray by faith.
Omba kwa imani.
Baba, katika jina la Yesu, naita jina lako, jina lako lenye kuponya.
Father, in the name of Jesus, I call upon your name, that healing power name.
Naita jina lako, jina lako lenye nguvu na mamlaka.
I call upon your name that has power and authority.
Naita jina lako, jina lako linalotenda miujiza, jina lako linalotenda maajabu.
I call upon your name, your name that works miracles, your name that works wonders.
Na asubuhi ya leo naomba, e Bwana, shuka mahali hapa uponye watu wako.
And this morning, I pray, oh Lord, at this place, come and heal your people.
Shuka mahali hapa Bwana, ujaze watu wako.
We are here, Lord. Fill your people.
Receive the Holy Spirit.
Pokea Roho Mtakatifu.
I know sometimes you're going to receive Holy Spirit by the first time.
Najua unaweza ukapokea Roho kwa mara ya kwanza, hujapata uzoefu na Roho Mtakatifu,
You don't have the experience with the Holy Spirit. But now you can pray
lakini sasa unaweza kuomba kwa lugha mpya.
by new tongues. Katika jina la Yesu aliye hai.
In the name of the living Jesus.
You just pray, you just pray.
Wewe omba, omba, wewe omba,
You just pray. Open your mouth, pray.
wewe omba, omba.
There is the Holy Spirit this morning.
Yuko Roho wa Mungu asubuhi ya leo.
Receive the power of the Holy Spirit in Jesus' name.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Come on, in Jesus' name. You just pray.
Wewe omba,
The power of the Holy Spirit is here this morning.
nguvu ya Roho Mtakatifu iko mahali hapa asubuhi ya leo, iko ndani yako, iko ndani yako.
Is in you. Is in you. Katika jina la Yesu aliye hai.
In the name of the living Jesus.
Oh Lord, thank you.
Bwana, asante, asante kwa uwepo wako,
Thank you for your presence. Thank
Ninaomba kwa ajili ya biashara.
I pray for the employments.
Ninaomba kwa ajili ya ajira.
I pray in every part of the members of this church.
Ninaomba katika kila eneo la kila mtu mahali hapa.
Lord, bless everybody.
Bwana mbariki kila mmoja katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Lord, I know we have a university students here.
Baba, ninajua tunao wanafunzi wa vyuo vikuu
And this is the season of exams.
na wanayo mitihani.
I pray for a youth service.
Naomba kwa ajili ya UE.
Lord, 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 Lord.
Bwana, Bwana, Bwana,
I call upon your name.
ninalitia jina lako.
Come on, if you are a student in the house, you just call upon the name of the Lord.
Kama wewe ni mwanafunzi mahali hapa, litia jina la Bwana katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Jesus is here to enable you in your study, to empower you in your studies.
Yesu yuko hapa kukuwezesha katika masomo yako, kutia nguvu katika masomo yako.
You will never be failed.
Wewe hutashindwa,
You will never be discontinued.
hautarudishwa nyumbani katika jina la Yesu.
In Jesus' name, receive power and receive miracle.
Pokea nguvu na upokee muujiza.
Simaramashika. Saboyamo. Can you raise up your hands?
Unaweza kunyoosha mikono yako.
Entire church. You are in altar, on the altar. You are on the altar. You just stand up and raise up your hand.
Uko kwenye hata kama uko hapa madhabahuni, simama na unyooshe mikono yako.
We need to allow God to do something in our life.
Tunahitaji tumruhusu Mungu afanye jambo katika maisha yetu.
We need to allow God. We have been praying for go, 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 go.
Tumekuwa tukiomba kwa ajili ya kwenda operation ya kwenda.
We have been praying for Operation Go.
Tumekuwa tukiomba kwa ajili ya operation ya kwenda, ya kutoka.
This church is for others,
Kanisa hili ni kwa ajili ya watu wengine,
not only for ourselves.
sio tu kwa ajili yetu.
And our motto in 2024 is go, go and make disciples.
Na kauli mbiu yetu ni kwamba 2024 kwenda na kwenda kuwafanya wanafunzi.
So we need to proclaim our motto.
Kwa tunahitaji kutangaza.
We need to proclaim again.
Tunahitaji kutangaza tena kauli mbiu.
Come on, we need to proclaim again.
Tunahitaji kutangaza tena kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Can we pray? Can we pray? Can we pray?
Tunaweza kuomba, tunaweza kuomba.
Can we stand against our strong holdings?
Tunaweza kusimama kinyume na ngome.
Can we break it?
Tunaweza kuangusha ngome.
Can we make the walls to be fallen again?
Tunaweza kushusha kuta zianguke.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of the living Jesus.
Somebody can pray, somebody can pray.
Mtu anaweza kuomba.
Somebody can pray.
Mtu mmoja anaweza kuomba.
As you know, we have 40 days.
Kama unavyojua,
40 days for prayer, fasting and prayers.
tuna siku 40 za kuomba na kufunga.
For 40 days.
Kwa siku 40.
And this week, we was praying for Operation Go.
Na wiki hii tumekuwa tukiombea operesheni ya kwenda.
God can use you to bring somebody in the church, to bring somebody in the kingdom of God.
Bwana akutumie kuleta mtu kanisani, kuleta mtu katika ufalme wa Mungu.
Lord, thank you, because you raise prophets from this church.
Baba, asante kwa sababu unainua manabii, unainua wachungaji, unainua wainjilisti,
You raise pastors. You raise evangelists. You raise different gifts in this church.
unainua vipawa mbalimbali.
Lord, we have been praying that your Holy Spirit gifts to be operated in this church.
Bwana, tumekuwa tukiomba ya kwamba Roho Mtakatifu achilie vipawa katika kanisa hili.
Lord, thank you because you are here today and you have been answering our prayer.
Baba, asante kwa sababu uko hapa leo na umekuwa ukijibu maombi yetu, na umekuwa ukijibu maombi yetu,
You have been answering our prayer. And that's why we humble before you.
na ndio maana tunanyenyekea mbele zako.
Shamo Payamas.
Yes, Lord.
Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Sante Yesu.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah.
Shayara. Hallelujah, Maya Mashia. Come on again, Ramasi. Shatarababayama. Sampoyama Mayamas. Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, we have been humbled before you. Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, oh God.
Asante Bwana.
Hallelujah.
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 Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Asante Yesu, tunakushukuru.
Thank you, Jesus. We thank you.
Wewe umekuwa mwema na mwaminifu.
You have been good and faithful.
Wakati huu e Bwana, tunapokwenda kukutolea matoleo,
At this hour, Lord, as you're going to give you offerings, I pray and ask you
ninakuomba na ninakusihi ukapate kumbariki kila mmoja mmoja ambaye amekuwa tayari kukutolea.
that, Lord, you may bless each and every one that is ready to give to you.
Ninakushukuru kwa uponyaji.
I thank you for healing.
Ninakushukuru kwa sababu umegusa watoto wako.
I thank you because you have touched your children.
Nalibariki na kulihimidi jina lako
I praise and worship your holy name.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Wote na tuseme amen.
Everybody say amen.
Wote amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Tafadhali niombe wakati tunatoa matoleo yetu wakati huu,
Please, as we shall be giving our offerings, please take your envelope.
chukua bahasha yako. Wewe ambaye sio mshirika wa kanisa hili umekuja kututembelea, usiandike kitu chochote kwenye hiyo bahasha, isipokuwa weka sadaka yako kwenye hiyo bahasha.
If you're not a member of this church, don't write anything, but just deposit your offering in that envelope.
Na Mungu akubariki sana. Nimeshaomba kwa ajili ya matoleo.
I have prayed for the offerings.
Tutakuja wote kwa pamoja leo
We shall all together come in front, beginning at the rear side.
na tunaanzia kule nyuma.
Thank you so much.
Tukimwimbia Mungu wakati tunamtolea Bwana matoleo.
We shall be singing unto the Lord.
Karibu sana Kingdom Praise.
I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside? I won't be quiet, my God is alive. How could I keep inside? I won't be quiet.
I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside?
I won't be quiet.
I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside?
I won't be quiet.
I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside?
I won't be quiet.
I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside?
Pray, pray
the Lord, oh my soul.
We sing praise
the Lord, oh my soul.
I've got to
praise the Lord, oh my soul.
I won't be quiet.
I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside?
I won't be quiet.
I won't be quiet, my God is alive. How could
Very much for the wonderful, wonderful, wonderful the way you minister in the altar.
Asante sana King of Praise kwa namna ambavyo mnahudumu.
God bless you so much.
Mungu akubariki, awabariki sana.
Okay, come on. We thank God so much this morning.
Tunamshukuru Mungu sana asubuhi ya leo.
We have been praying this week for Operation Go.
Tumekuwa tukiombea operation ya kwenda
And now we have Evangelist Pastor Gabriel Maputa Isaiah.
na tunayo mwinjilisti Gabriel Maputa.
Can you praise God
Unaweza ukamsifu Bwana
for his servants?
kwa ajili ya mtumishi wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Pastor Maputa
Mchungaji Maputa
au Daktari Maputa
or Dr. Maputa Gabriel
Gabriel ni mtu ambaye yuko tayari kwa huduma.
is the man that is ready for the ministry.
Kumbukumbu zangu zinanionyesha
My memory indicates that
ni mara mbili niliwahi kumpanga huduma akatoa excuse.
it's only twice that he gave me a excuse when I arranged him to be here.
Pastor Gabriel is always available for the ministry.
Kila wakati yuko tayari au anapatikana kwa ajili ya huduma.
Let me appreciate your humbleness, brother.
Ngoja nikiri unyenyekevu wako
And let me appreciate the way you minister in this church.
na nishukuru namna ambavyo unatumika katika ile kanisa, na Mungu akubariki sana.
And may God bless you so much. Can we clap our hands before the Lord?
Tunaweza tukapiga makofi mbele za Mungu.
And you know, Brother Gabriel Maputa is the evangelism director in this church.
Unajua pia mtumishi wa Mungu Maputa ni mkurugenzi wa uinjilisti katika ile kanisa.
For he is the head of Operation Go in this church.
Yeye ni kiongozi wa operesheni ya kutoka.
Okay, can we clap our hands before the Lord while we are inviting our preacher today?
Tunaweza kumpigia Bwana makofi tunapomkaribisha.
And we thank God also for Brother Marabeja.
Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya ndugu Malabeja.
He was traveled to Zambia and Lusaka.
Alisafiri kwenda Lusaka.
He came back, I think, yesterday.
Nafikiri amerudi jana.
Thank you so much for the loving us and the church.
Asante kwa upendo wako kwa ajili ya kanisa.
Okay. You are welcome.
Karibu.
Amen. Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Well, thank God so much.
Tunamshukuru Mungu sana.
Our senior pastor, God bless you. Thank you.
Mchungaji wetu kiongozi, Bwana akubariki, asante
And for giving us opportunity to minister.
kwa kutupa fursa hii ya kuhudumu.
And I don't take it for granted,
Sichukulii kama ni kitu cha kawaida tu,
but God bless you.
na Mungu akubariki sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Can we celebrate for our senior pastor and Mama Mchungaji?
Tumpigie makofi mchungaji wetu kiongozi na mama.
No, I say, can we celebrate for our senior pastor and Mama Mchungaji?
Hebu tuwasherekee viongozi wetu, mchungaji na mama.
Amen. We may have a seat.
Amen. Tunaweza sasa tukaketi.
Well, we thank God
Tunamshukuru Mungu.
for the entire week we have been praying for the Operation Go.
Kwa wiki nzima tumekuwa tukiwa katika operation ya Nenda Enendeni.
We were praying on that area
Tulikuwa tukiombea eneo hilo
as we continue in our 40 days of fasting and prayer.
kama tunavyoendelea na maombi yetu ya siku ya 40 ya kufunga na kuomba.
So this morning,
Na asubuhi ya leo
I'm just going to share the message,
tutaenda kushirikiana ujumbe,
and thereafter we'll have time for prayer,
na baada ya huu ujumbe tutaenda kwenye maombi,
because we are in 40 days fasting and prayer.
kwa sababu tuko katika siku 40 za kufunga na kuomba.
Well, let's pray.
Hebu tuombe.
Our dear Heavenly Father,
Baba yetu mwema uliye mbinguni,
in Jesus' precious mighty name,
katika jina zuri lenye nguvu la Yesu Kristo,
we thank you this morning
tunakushukuru asubuhi hii ya leo
for the gift of life.
kwa sababu ya zawadi hii ya uzima.
We humbly come before you
Kwa unyenyekevu tunakuja mbele zako
as we are going to hear your word.
kama tunavyoenda kusikiliza neno lako.
And I pray,
Naomba
God, Holy Spirit,
Mungu Roho Mtakatifu
who's here in our midst,
ambaye uko hapa kati yetu,
you may use us as a mere vessel
tutumie kama vyombo tu vya kawaida
for the furtherance of your kingdom.
kwa ajili ya kueneza ufalme wako.
We pray for the illumination,
Tunaomba kwa ajili ya madhihirisho,
and we pray for the inspiration,
tunaomba kwa ajili ya kuhuishwa,
and we pray for the manifestation of your power this morning.
tunaomba asubuhi ya leo kwa ajili ya udhihirisho wa nguvu zako.
We thank you, and we believe that you are here.
Tunakushukuru na tunaamini kwamba uko hapa.
In Jesus'
Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, Amen.
name we pray and believe. Amen. Well, let's open our Bible
Tufungue Biblia zetu
from the book of Acts.
katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume.
That will be our main reading, the book of Acts, chapter number 1,
Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza ndio itakuwa eneo letu la kusoma.
from verse 1 to verse 9.
Ile mstari wa kwanza mpaka wa 9.
And our key verse will be verse 8,
Na mstari wetu wa msingi ni ule wa 8,
which is very common to most of us.
Wengi wetu tunafahamu huo mstari,
Well, the book of Acts,
kile kitabu cha Matendo ya Mitume
beginning the chapter number 1, verse 1 to verse 9.
kuanzia ile sura ya kwanza mpaka ile ya 8. Nimeamini sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8.
I will read.
Tasoma.
In my former book, Theophilus, I wrote about all that Jesus began to do and teach until the day he was taken up to heaven, after giving instruction through the Holy Spirit to apostles he had chosen. After his suffering, he presented himself to them and gave many convincing proof that he was alive. He appeared to them over a period of 40 days and spoke about the kingdom of God. On one occasion, while he was eating with them, he gave them this command: "Do not leave Jerusalem, but wait for the gift my Father promised, which you have heard me speaking about. For John baptized with water, but in a few days you will be baptized with the Holy Spirit." Then they gathered around him and asked him, "Lord, are you at this time going to restore the kingdom to Israel?" He said to them, "It is not for you to know the time or dates the Father has set by his own authority. But you will receive power when the Holy Spirit come on you, and you be my witness in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth." After he said this, he was taken up before their very eyes, and a cloud hid him from their sight.
Tasoma kuanzia ule mstari wa kwanza, Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika mambo ya kwa habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kuyafanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The title of a message that I want to share this morning,
Jumbe wa kichwa cha habari ambacho nataka tushirikiane asubuhi ya leo,
I have suggested to put in this way. I have put in this way:
na nimependekeza, nimeweka katika namna hii.
the Christian faith
Imani ya Kikristo
is the faith of movement.
ni imani ya, ni kama harakati, tuseme kama harakati fulani, harakati.
Yeah, thank you. Thank you. The Christian faith
Imani ya Kikristo
is the faith of movement.
ni imani ya kiharakati.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
If you are together, you can just wave.
Kama tuko pamoja unaweza ukapunga.
I know the presence of God is here,
Najua uwepo wa Mungu uko hapa.
but I feel you just wave.
Hebu punga namna hii.
I feel that you are so calm.
Ninaona kama tumetulia sana.
You can just wave if we are together.
Unaweza ukapunga namna hii kuonyesha kwamba tuko pamoja.
Thank you. The Christian faith
Imani ya Kikristo
is the faith of movement.
ni imani ya kiharakati.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The scripture which we have read from the book of Acts,
Maandiko haya ambayo tumeyasoma kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume,
this is Dr. Luke is writing this book.
huyu ni mwandishi Daktari Luka aliyeandika kitabu hiki.
And in a very beginning of this chapter,
Mwanzoni kabisa mwa sura hii ya kwanza,
especially verse 1 to verse 3, but verse 1,
hasa hasa ile mstari wa kwanza na mpaka wa tatu, kianzia pale mstari wa kwanza,
in my former book,
sema katika kitabu kile cha kwanza,
it means there was the first book he wrote.
manake alikuwepo na kitabu kingine amekiandika mwanzo.
And when you look at the person that is mentioning here,
Kiangalia mtu ambaye ametajwa hapa,
this Theophilus,
huyu Theofilo,
this is the same person that was mentioned from the Gospel of Luke.
ni mtu yule yule aliyetajwa kwenye ile kitabu cha Luka.
If you read the book of Luke chapter number 1,
Soma ile Luka sura ya kwanza,
that is mentioning Theophilus.
unaona pale anamtaja huyu ndugu Theofilo.
So in my former book,
Anasema katika kile kitabu changu cha kwanza,
Theophilus, I wrote about
Theofilo, niliandika kuhusu
all that Jesus began to do and teach.
mambo yote ambayo Yesu alianza kufanya na kufundisha.
It's as if he's making the summary from the Gospel of Luke, that the former book.
Ni kama anaweka summary yote aliyosema katika kile kitabu cha Luka.
What was containing in the Gospel of Luke,
Yale ambayo yalisemwa katika ile kitabu cha Luka, Injili ya Luka,
it's all that Jesus began to do
yote ambayo Yesu alianza kufanya
and teach.
na kufundisha.
That is very important.
Hiyo muhimu sana.
Not teach and doing.
Sio kufundisha na kufanya,
That what Jesus began to do
kwamba Yesu alianza kufanya na kufundisha.
and to teach. That is very powerful.
Hiyo ina nguvu sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So it's making the summary of the former book.
Anaweka kwa ufupi yale ambayo yameandika katika kitabu cha mwanzo,
And now it's introducing
na sasa anatambulisha kitabu kingine,
the another book. Now this is the book of Acts.
na hiki sasa ndio kitabu cha Matendo ya Mitume.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So the book of Acts, I just want to give you this background
Nataka niweke msingi wa kitabu cha Matendo ya Mitume
so that when we continue on the contents,
Tunapoendelea na mambo yaliyomo
so we may understand it very well.
ili tuweze kukielewa vizuri.
So the book of Acts
Kwa hiyo kitabu hiki cha Matendo ya Mitume
is the continuation
ni mwendelezo
of what Jesus began.
ya yale mambo ambayo Yesu alikwisha yaanza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So in the gospel, now I refer in all of the gospel, the gospel of Matthew, the gospel of Mark, the gospel of Luke, and the gospel of John.
Kwa hiyo katika zile injili zote, Injili ya Mathayo, ya Marko, Injili ya Luka na Injili ya Yohana,
In all these gospels,
katika injili zote hizi nne
Jesus began to lay the foundation for his ministry.
Yesu alianza kuweka msingi kwa ajili ya huduma yake.
So the book of Acts
Kwa hiyo kitabu cha Matendo ya Mitume ni mwendelezo
is the continuation of what Jesus began.
ya yale ambayo Yesu alikwisha yaanza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is true that the book of Acts,
Ni kweli kwamba kile kitabu cha Matendo ya Mitume
it describes the work of the Holy Spirit.
inaelezea kazi za Roho Mtakatifu.
But we have to understand.
Lazima tuelewe ya kwamba, lazima tuelewe
We have to understand all of this,
mambo yote haya,
the work of the Holy Spirit, all of this
kazi yote hii ya Roho Mtakatifu
were the completion of the foundation of the ministry of Jesus.
ilikuwa ni kumalizia au kuhitimisha kazi ile aliyowekea msingi Bwana Yesu.
Yes, Jesus laid the foundation.
Yesu aliweka msingi,
And now the apostles, they were continue building on that foundation.
na sasa mitume waliendelea kujenga juu ya ule msingi ambao Yesu aliweka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now let's go to our scriptures.
Ambu sasa na twende katika maandiko tuliyosoma,
And I go particularly in verse 8 of chapter 1.
na nitaenda moja kwa moja katika ile mstari wa 8 wa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza.
Of chapter 1. You will receive power
Lakini mtapokea nguvu
when the Holy Spirit
akiisha kuajilia Roho Mtakatifu, akisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu,
comes on you, and you will be my witness
nanyi mtakuwa mashahidi wangu
in Jerusalem,
katika Yerusalemu,
in Judea,
katika Uyahudi
in Samaria, and to the end of the earth.
na Samaria na mwisho wa nchi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Our theme for this year, 2024,
Kauli yetu mbiu ya mwaka huu 2024,
is go and make disciples.
nendeni mkawafanye wanafunzi.
Can we speak it again?
Hebu tunaweza tukasema tena kauli mbiu
2024. 2024.
go and make
2024. If you are not sick, can you please stand up?
kama wewe sio mgonjwa wala nini, unaweza ukasimama unaisema hii kauli mbiu kwa ujasiri.
Please. Please. 2024.
2024, go and make disciples.
Okay.
Nendeni mkawafanye wanafunzi.
2024.
Go and make disciples.
Okay, we may have our seats.
Tunaweza tukaketi sawa sawa.
Act chapter 1 verse 8.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa 8.
This is another way of Jesus
Hii ni namna nyingine ya Yesu
speaking about his mission.
kuongelea kwa habari ya utume wake.
Go.
Enendeni.
Praise the Lord. If you look it very carefully,
Ukiangalia kwa umakini,
if you read the Great Commission, the book of Matthew chapter 28 verse 19,
ukiangalia ule utume wetu mkuu katika ile Mathayo 28,
that is very common. We know the Great Commission from the book of Matthew chapter number 28 verse 19.
ile Mathayo 28 mstari wa 19,
There we get the Great Commission.
pale tunauona utume mkuu
Go and make disciples
kwamba enendeni mkawafanye
of all nations.
mataifa yote kwa wanafunzi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Go And make disciples of all nations.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
If you read again from the book of Mark,
Ukisoma tena katika kitabu cha Marko
chapter number 16, verse 15,
sura ya 16 mstari wa 19,
again Jesus is saying,
tena Yesu anasema
go preach the gospel to every creature.
nendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
If you read the book of the Gospel of Luke, chapter number 24, you can just write
Ukisoma Luka 24 unaweza kaandika tu
verse 47.
mstari ule wa 47,
This is what it says.
hivi ndivyo inavyosema:
Repentance and the remission of sin should be preached in his name to all nations.
basi ondoleo la dhambi litahubiriwa kwa mataifa yote.
When you read the book of Acts, verse 8,
Soma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 8,
you will receive power when the Holy Spirit come on you,
nanyi mtapokea nguvu Roho Mtakatifu akiwajilia juu yenu,
and you will be my witness
nanyi mtakuwa mashahidi wangu
in Jerusalem,
katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria
in all Judea and Samaria, and to the end of the earth.
na mwisho wa nchi.
This is another way of Jesus speaking of the Great Commission.
Hii ni namna nyingine Yesu anaongelea utume mkuu
Starting from Jerusalem,
kuanzia Yerusalemu, Yudea, Samaria na mwisho wa nchi.
Judea, Samaria, and end of the earth. It's the same, it's like to say, go to all nations.
Ni kama kusema kwamba enendeni katika mataifa yote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together? If we are together, you can just wave.
Tuko pamoja, unaweza kupunga kama tuko pamoja.
So this is another way of Jesus speaking of the Great Commission.
Hii ni namna nyingine ambayo Yesu alisema utume mkuu.
And this is very last recorded word of Jesus spoken on this earth.
Hii ndio maneno yake ya mwisho Yesu alisema kabla hajatwaliwa.
The very last recorded word of Jesus spoken on this earth.
Haya yalikuwa ndio maneno ya mwisho kabisa kabisa ya Yesu aliyoyasema kabla hajaondoka.
Very last word.
Haya yalikuwa ndio maneno yake ya mwisho kabisa.
If you from verse 8, chapter 1, the book of Acts,
Katika ile Matendo ya Mitume 1:8,
if you read verse 9,
kama sasa utasoma ule mstari unaofuata wa 9,
after he said this,
baada ya kusema hayo,
said what? Said this.
baada ya kusema yapi hayo yapi sasa?
Verse 8, after he said this,
Manake hayo ya mstari wa 8.
after he said this,
Baada ya kuyasema hayo,
he was taken up before their very eyes,
akainuliwa mbele ya macho yao,
and the cloud hid him from their sight.
na wingu likampokea toka machoni pao.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
So this is a very last word recorded
Kwa hiyo haya yalikuwa ndio maneno ya mwisho kabisa ya Yesu.
of the word of Jesus. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So verse 8,
Kwa hiyo mstari wa 8
the book of Acts,
wa kitabu hiki cha Matendo ya Mitume 1:8,
there are two subjects or two topics.
kuna maeneo mawili au pointi mbili ambazo zimetajwa pale.
There are 2 points is mentioned there. And these 2 points, that's I want to preach this morning.
Na hizi pointi mbili nataka nizungumzie hapo au nihubiri hapo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe jamani.
But you will receive power when the Holy Spirit come on you.
Mtapokea nguvu Roho Mtakatifu atakapoajilia juu yenu.
That is the first point.
Hiyo ni pointi ya kwanza.
And you will be my witness
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi yote na Samaria,
in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth.
mpaka mwisho wa nchi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The 2 points this morning, 2 points this morning.
Pointi mbili asubuhi ya leo. Pointi mbili asubuhi ya leo.
The one point,
Pointi ya kwanza,
Jesus is talking about the power ministry.
Yesu anaongelea kuhusu nguvu ya huduma.
And the other point also, Jesus is talking about reaching out the group of people.
Pointi ya pili pia, Yesu anaongelea kuhusu kuwafikia makundi ya watu,
reaching the nations,
kuyafikia mataifa,
reaching the group of people.
kufikia watu mbalimbali,
When he mentioned, you will be my witness from Jerusalem,
kwamba nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu,
in all Judea
katika Uyahudi yote na Samaria
and Samaria and to the end of the earth.
na mwisho mpaka mwisho wa nchi.
Jesus is speaking of reaching out the group of people.
Yesu anataka makundi ya watu yafikiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This morning, as I suggested the title of my message,
Asubuhi ya leo, kama nilivyopendekeza kichwa cha ujumbe
the Christian faith
kwamba imani ya Kikristo
is the faith of movement.
ni imani ya kiharakati.
The Christian faith is the faith of movement.
Imani ya Kikristo ni imani ya kiharakati.
If there is no movement, if there is no movement in a Christian faith,
Hakuna harakati kama hamna harakati katika imani ya Kikristo,
there is no increasing the number of people.
haiwezekani idadi ya watu ikaongezeka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
If there is no movement in a Christian faith,
Kama hakuna harakati katika imani ya Kikristo,
the church will not be planting.
kanisa halitakuwa linaonekana.
The church will not be growing.
Kanisa litakuwa halikui.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the Christian faith, I want to remind you this morning,
Kwa hiyo imani ya Kikristo, nataka nikukumbusha asubuhi ya leo
the Christian faith is the faith of movement.
kwamba imani ya Kikristo ni imani ya kiwanaharakati.
This faith that we are belong in
Imani hii ambayo sisi tumo ndani yake
is not a static faith.
sio imani iliyotulia tu imekaa tu, sio imani iliyosimama imekaa tu.
Yes, it's not a static faith. This is a dynamic faith.
Hii ni imani endelevu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is not a static faith.
Hii sio imani iliyotulia.
This is the faith of movement.
Hii ni imani ya kiharakati.
Moving from Jerusalem,
Unajua, kutoka Yerusalemu kwenda Yudea, kwenda Samaria, kwenda misho ya dunia inahitaji kutembea.
going to Judea, going to Samaria, going to the end of the earth, it needs movement. And the entire book of Acts,
Na kitabu chote cha Matendo ya Mitume
the entire theme of the book of Acts,
na kauli mbiu au mtazamo wa kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu chote cha Matendo ya Mitume,
yeah, the entire book of Acts, you will see the movement of people of God
utaona harakati za watu wa Mungu
empowering by the Holy Spirit,
wakiwezeshwa na Roho Mtakatifu
advancing the kingdom of God.
wakieneza ufalme wa Mungu.
The entire book, when you read the entire book, you will see the act of the people of God
Kitabu chote cha Matendo ya Mitume utaona matendo ya watu wa Mungu
that accompanied by the power of the Holy Spirit,
ambayo wamewezeshwa na Roho Mtakatifu
advancing the kingdom of God.
wakieneza ufalme wa Mungu.
So the Christian faith
Kwa hiyo imani ya Kikristo
is the faith of movement.
ni imani ya kiharakati.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If there is no movement, there is no growth of the church.
Kama hamna harakati, hakuna ukuaji wa kanisa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So 2 points this morning.
Kwa hiyo mambo mawili asubuhi ya leo.
The first one is power ministry.
Kwa hiyo nguvu ya huduma,
The powerful ministry, the power of ministry.
huduma yenye nguvu au nguvu iliyoko ndani ya huduma.
When Jesus was speaking to his disciples,
Najua wakati Yesu anaongea na wanafunzi wake kwamba mtapokea nguvu
you will receive power. You will receive power when the Holy Spirit comes on you.
Roho Mtakatifu atakapowajilia juu yenu.
He's speaking the power ministry.
Anaongelea nguvu ya huduma.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He's speaking the power ministry to advance the kingdom of God.
Anaongelea, unapoongelea nguvu ya huduma ili kueneza ufalme wa Mungu.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Even the founder of this faith,
Unajua hata waanzilishi wa imani hii,
even the founder of this faith,
waanzilishi wa imani hii, unajua waanzilishi wa imani hii,
the founder of this faith, the founder of this faith, yes, the founder of this faith, he was the man of movement.
mwanzilishi wa imani hii, mwanzilishi wa imani hii alikuwa ni mtu wa kiharakati.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe.
Even the founder of this faith,
Hata mwanzilishi wa imani hii,
even Jesus whom we believe,
hata Yesu ambaye tunamwamini
he was the man of movement.
alikuwa ni mtu wa harakati.
Well, I will take you from the book of Matthew. The book of Matthew.
Nikiangalia pale kwenye kitabu cha nachukulia pale kutoka kwenye kitabu cha Mathayo
I will take you to the book of Matthew just to see how he did this, the founder of this faith.
kwamba hebu tuone alifanyaje huyu mwanzilishi wa imani yetu.
Then we shall continue seeing in the book of Acts.
Na tutaendelea tena katika kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini tuanzie Mathayo tuone huyu Yesu alifanya nini.
When you read the book, when we read the book of Matthew,
Soma ile Mathayo sura ile ya 4
chapter number 4, verse 23 to 25,
mstari wa ule wa 23 mpaka wa 25.
this scripture we will read.
Maandiko haya tutasoma.
But you write also the book of Matthew, chapter 9, verse 35.
Andika kwenye daftari lako pia Mathayo 9 mstari wa 35.
Matthew 4:23 to 25.
Mathayo, tunaanza Mathayo 4 mstari wa 23 na ule wa 25.
Jesus went throughout Galilee, teaching in the synagogue, proclaiming the good news of the kingdom and healing every disease and sickness among the people. News about him spread all over Syria, and the people brought to him all who were ill with various diseases, who suffering severe pain, the demon possessed, those having seizures and paralyzed, he healed them. Large crowd from Galilee, the Decapolis, Jerusalem, Judea, and the region across the Jordan followed him.
Yesu, Mathayo 4:23 na 25, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya kila ugonjwa na maradhi ya kila namna waliokuwa nayo watu. Habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa wagonjwa, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo, wenye kifafa, wenye kupoza, wenye akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya, Dekapoli, Yerusalemu na Yudea na ng'ambo ya Yordani.
This is the founder of our faith.
Huyu ndiyo mwanzilishi wa imani yetu.
He was the man of movement.
Alikuwa ni mtu wa harakati.
He moved from town to towns and village to village, proclaiming the good news of the kingdom.
Alitoka katika miji na miji na vijiji na vijiji, tangaza habari njema za ufalme wa Mungu.
So the founder of our faith,
Kwa hiyo mwanzilishi wa imani yetu
he was the man of movement.
alikuwa ni mtu wa harakati.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
We have this operation go
Tunayo hii operation ya enendeni.
that we cannot operationalize
Hatuwezi kuifanya hizi harakati
without movements.
bila kuwa na hiyo harakati.
We need movements.
Hii kauli mbiu inahitaji harakati.
We need to move from four walls of the church.
Lazima tutoke katika kanisa hili ndani ya kuta hizi nne.
We need to move from our comfort zone.
Lazima tutoke katika hali yetu ya kufurahia.
We need to move and go.
Lazima tutoke na twende.
Pray the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
If there is no movement,
Kama hakuna harakati, hakuna ukuaji,
there is no growth. There is no increasing number of people.
hakuna ongezeko la watu.
There must be movements.
Lazima harakati ziwepo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise the Lord. If you are together, you can just wave.
Kama tuko pamoja unaweza kupunga mkono namna hii.
Yeah, the Christian faith.
Imani yetu ya Kikristo.
I want you to take this.
Nataka uchukue hii.
The Christian faith is not a static faith.
Imani ya Kikristo sio imani iliyotulia tu.
It's the faith of movement.
Ni imani ya harakati.
You must move from where you are to preach, to share the gospel to the people.
Lazima utoke pale ulipo kuhubiri na kufundisha na neno la Mungu.
You must move from the door of your office,
Lazima utoke katika mlango ya ofisi yako kwenda kwenye mlango mwingine kushirikishana Injili.
going to the next door to share the gospel. You must move because this faith, because this faith is the faith of movement.
Lazima utembee. Ndio imani yetu hii inavyotaka. Kwa sababu imani hii ni imani ya kutoka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, let's look at the apostle. We move in the book of Acts.
Hebu turudi tena kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume.
After Jesus giving them this command,
Baada ya Yesu kuwapa hii amri
that they will receive power
kwamba watapokea nguvu,
when the Holy Spirit came upon them
kwamba Roho Mtakatifu atapokuja juu yao
and they will witness Jesus
na watamshuhudia Yesu
within Jerusalem
ndani ya Yerusalemu
and Judea and Samaria and to the end of the earth.
na Yudea na Samaria na mpaka mwisho wa dunia.
The book of Acts chapter number 3,
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3,
we will read from verse 1 to 6.
tutasoma ile mstari wa kwanza mpaka ule wa 3.
There we see the movement.
Tunaona sasa hatua,
We see the movement of the apostles.
tunaona sasa harakati za mitume.
Here we see Peter healed the lame beggar.
Tunaona hapa Petro akimponya mtu kiwete,
Peter healed the lame.
akimponya mtu kiwete.
One day, verse 1, I will read verse 1. You just write verse 1 to verse 6, the book of Acts, verse 1 to
Andika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
chapter number 3, verse 1 to 6. But I will read verse 1 and verse 6.
Nitasoma tu mstari wa kwanza na ule wa 6.
We will just look
Tutaona
what apostles did
mitume walifanya kitu gani
after Jesus gave them this command
baada ya Yesu kuwapa hii amri ya kwenda, ya kwenda.
to go. To go. On one day, Peter and John were going up to the temple at the time of prayer at 3 in the afternoon.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni kusali, saa ya kusali saa 9.
You know the rest part of the story.
Unajua hii habari, kulikuwepo na mtu kiwete ombaomba,
There was a lame beggar there, and he was there that's begging for the people to give him money.
alikuwa akiomba watu wampe hela.
Peter and John, they were on movement.
Petro na Yohana walikuwa kwenye harakati, walikuwa kwenye harakati.
And the movement. Praise the Lord. They were on the movement and the beggar was there.
Bwana asifiwe. Walikuwa katika harakati zao, wakutana na yule mwombaji,
And then Peter said to the beggar,
na Petro akamwambia yule omba omba,
"Silver, oh God, I don't have.
sina fedha wala dhahabu,
But what I have, I give you.
nilicho nacho ndicho nitakachokupatia.
In the name of Jesus Christ of Nazareth,
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
walk." Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Power ministry.
Nguvu ya huduma.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I don't have silver.
Sina fedha, sina dhahabu, lakini mimi nilicho nacho ndicho nitakachokupa.
I don't have gold. But what I have, I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, walk.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tembea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The foundation of our faith.
Unajua msingi wa imani,
Jesus said, "I will build my church, and the gate of hell
Yesu alisema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda.
shall not prevail it." This faith is built on the power.
Imani hii imejengwa katika nguvu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It's built on the power.
Imejengwa katika misingi ya nguvu.
This is not weak faith. This is not weak faith.
Hii sio imani dhaifu,
It's built on the power.
imejengwa katika nguvu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Peter and John,
Petro na Yohana
filling by the Holy Spirit,
wakiwa wamejazwa na Roho Mtakatifu
they passed in that area. They saw the beggar.
wakapita katika njia hiyo, akamwona huyu akiomba,
They said, "What we have, we'll give you.
wakasema tulicho nacho tutakupa, tunalo jina la Yesu.
We have the name of Jesus." Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
This morning, we might have not money, a lot of money,
Asubuhi ya leo tunaweza tusiwe na hela nyingi,
but we have the name of Jesus.
lakini tunalo jina la Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have the name of Jesus.
Tunalo jina la Yesu.
This is the name of power.
Hili ni jina lenye nguvu.
When we mention the name of Jesus,
Tunapotamka jina hili,
things changes.
vitu vinabadilika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What we have, we'll give you. What Peter said, what we have, we'll give you.
Tulicho nacho tutakupatia. Petro alisema
In the name of Jesus Christ of Nazareth,
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tembea.
walk. Powerful ministry.
Nguvu, imani, huduma yenye nguvu.
This is what I desire. Praise the Lord.
Hiki ndicho anachokitamani.
This is what should be our desire.
Hiyo ndio inatakiwa iwe shauku yetu.
Should be our desire.
Hiyo ndio inatakiwa iwe shauku yetu.
Praise the Lord, Church.
Bwana asifiwe kanisa.
This should be our desire
Hii inatakiwa iwe ndiyo shauku yetu,
to operate in powerful ministry.
kutembea katika huduma yenye nguvu,
To operate in the powerful ministry.
kutembea katika huduma yenye nguvu za Mungu.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa,
Because we have the name of Jesus,
kwa sababu tunalo jina la Yesu,
we can do extraordinary.
tunaweza kufanya mambo yasiyo ya kawaida.
I say, if you are a student, even in your studies, what you have, what you have, what you have, you have the name of Jesus.
Kama wewe ni mwanafunzi, hata katika masomo yako, ulichokuwa nacho, unalo jina la Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You have the name of Jesus.
Unalo jina la Yesu, unalo jina la Yesu.
You have the name of Jesus. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
To encourage students. To encourage students.
Ili kuwatia moyo wanafunzi,
Let me give you testimony.
hebu nikupe ushuhuda huu.
When I was doing my undergraduate studies,
Wakati nafanya degree yangu ya kwanza,
mimi sio mzuri sana kwenye hesabu.
I'm not very good in mathematics.
Sio mzuri.
I'm not very good.
Kwa hiyo tulipokuwa tunasoma, tulikuwa tunasoma hesabu.
When we were studying there, we were doing mathematics
Pastor Michael, kwa sababu tumesoma chuo kimoja,
because we studied at the same university.
anamjua kuna jamaa mmoja anaitwa Sembuche.
A lecturer called Sembuche.
Wale ambao tulisoma wakati ule Sokoine, ukifika kuna jamaa alikuwa anaitwa Sembuche.
Those who studied those days, if you reach there, there was this professor called Sembuche.
Huyu jamaa alikuwa mtu wa hesabu, akifika aongei na wewe.
He was very good in mathematics.
Yeye akifika anashusha hesabu, anashusha hesabu, anashusha hesabu.
When he just come, he just write mathematics, say, say, and he goes.
Anasema, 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 hamna maswali, anaondoka. Kwa mimi nilikuwa sio mzuri kwenye hesabu.
So I was not very good in mathematics.
Sio mzuri. Kwa na rafiki yangu yeye ndio alikuwa ananifundisha.
I was a friend of mine, he was the one who was used to teach me.
Alikuwa ananifundisha baada ya lecture, kwa sababu mimi nilikuwa sielewi kabisa. Nasema ukweli.
After the lecture, he was the one who used to come and teach me.
Nasema ukweli. Yaani alichokuwa anafundisha nilikuwa sielewi kabisa.
I was not understanding at all.
Sielewi kabisa.
At all.
Kwa hiyo rafiki yangu alikuwa ananifundisha.
So I had a friend who would teach me after the lecturer went out.
Ule mtihani ukiwa unakuja, watu wanafanya ule mtihani.
When the exam comes,
Yaani kama mnafanya watu 600,
if 600 of you are doing,
watu 200 kupita, hiyo sio kitu cha ajabu.
almost 200 you cannot go.
Yaani watu 200 kufaulu, hiyo si kitu cha ajabu. Yaani zaidi ya watu 400 kufeli, nusu kufeli, hicho ni kitu cha kawaida.
It's only 200 can pass, the rest fail. It was very common.
Yaani hicho ilikuwa kitu cha kawaida.
It was very common.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Sasa mwalimu wangu yule alikuwa ananifundisha mwanafunzi mwenzangu.
And now my colleague student was teaching me.
Nilikuwa sifahamu vizuri hesabu.
I was not competent in mathematics.
Na wakati mwingine nilikuwa nawaza hata kufikiria
Sometimes I was thinking,
kwamba labda niko mahali ambapo sio sahihi, sikupaswa kuwa hapa.
maybe I'm in the wrong university.
Nilikuwa nasema yani inawezekana mimi ufahamu wangu mdogo sana kiasi ambacho sistahili kuwepo hapa.
Maybe my understanding is very small. I'm not worthy to be in this university.
Mbona sielewi?
Why I'm not understanding?
Sasa mtihani ukaja.
Now the exam came.
Na mimi kanuni yangu ilikuwa hii.
And my principle was this.
Kwenye kufanya mtihani nilikuwa nakaa mbele kabisa.
In doing examination, I was sitting in the front seat so that those who cheat be behind me.
Ili wale wanaoibia wakae huko nyuma. Wale wanaodesa wakae, mimi nilikuwa nakaa mbele.
So I was sitting in the front, the first seat, the first seat, the first seat.
Mbele kabisa, yani mbele kabisa. Mbele kabisa. Kwa hiyo nimekaa mbele kabisa.
So I was sitting there in the first seat.
Nilipokuwa nimekaa pale, nikasema hivi, nikajiambia mwenyewe, I am mathematician Maputa sitting for exam.
When I was there sitting, and I said, I told myself, mimi ni mathematician Maputa. Ni mwana mahesabu Maputa na simama kwenye Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa. Majibu yalipokuja nikawa nimepata B.
So when the result came, I got B.
Mwalimu wangu akafeli.
And my fellow student failed.
Sasa nilifaulu vipi?
Then how did I pass?
Sielewi.
I don't know.
Lakini ninachojua lilikuwepo jina la Yesu.
But what I know, I use the name of Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Lilikuwepo jina la Yesu.
There was the name of Jesus.
Kwa hiyo wanafunzi, usiogope.
So students, do not fear.
Unalo jina la Yesu.
You have the name of Jesus.
Hili jina ukilitaja, ukiliamini, mambo yanabadilika.
When you mention this name, if you trust in it, things do change.
Hata ungenirudisha nikafanye tena ule mtihani,
Even if you repeat, you ask me to go back, I don't know how I did it.
sijui nilifanyaje. Kwa sababu mwalimu wangu alikuwa anacheka, alikuwa ananifundisha.
Even the one who was teaching me was laughing.
Unajua darasani si mnajuana?
In the class, you know each other.
Yaani wale kama vilaza unajua kabisa, yani hapa, yani mimi sielewi, yani hiki mimi sielewi vizuri.
If you are not that much, you know, I don't understand.
Darasani mnajuana. Kwa hiyo mwalimu wangu akawa anashangaa.
So even my fellow teacher, how was it?
Yaani wewe imekuwaje? Mwanafunzi mwenzangu, yeye alikuwa yuko vizuri kwenye hesabu.
He was very good.
Kaambia sijui, lakini ninachojua Mungu amenisaidia.
I said, I don't know. But I know God helped me.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the name of the Lord.
What we have this morning, we have the name of Jesus.
Tulicho nacho asubuhi ya leo, tunayo jina la Yesu,
And the foundation of this faith
na misingi ya imani hii
is founded on power.
imewekwa juu ya nguvu.
Power.
Nguvu.
Power.
Nguvu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So disciples, the apostles, they were able to perform extraordinary because they operate in the powerful ministry.
Kwa hiyo wanafunzi au mitume waliweza kufanya mambo yasiyo ya kawaida kwa sababu walihudumu katika huduma yenye nguvu, na hiyo inatakiwa ndio shauku yetu tunapotoka, tunapotoka, tunapofanya harakati hizi kuwafikia watu wengine,
And that should be our desire. When we go out, when we go out, when we make movements, reaching out to the people, this should be our desire.
lazima shauku hii iwemo ndani yetu,
We want to see the manifestation of the power of God.
kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe watu wa Mungu.
This should be our desire.
Hiyo lazima iwe shauku yetu,
To see we operate
kuona kwamba tunatembea
in the power ministry.
katika huduma yenye nguvu
And that is enabled by the Holy Spirit.
ambayo inawezeshwa na Roho Mtakatifu,
It's enabled by the Holy Spirit.
ambayo imewezeshwa na Roho Mtakatifu.
You know, we may look very ordinary people.
Ninapoona watu wa kawaida kabisa,
We may look like very ordinary people.
watu wanaweza kutuona kama watu wa kawaida sana,
But I want to tell you this morning, when we desire and we operate in the power of the Holy Spirit,
lakini nataka nikuambie asubuhi ya leo, tukiwa na shauku na tukitembea katika nguvu za Roho Mtakatifu,
something extraordinary is happening.
vitu visivyo vya kawaida vitatokea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the power ministry.
Kwa huduma yenye nguvu.
So the apostles in the book of Acts, they operated
Kwa hiyo mitume katika kitabu cha Matendo ya Mitume walitembea
in the power ministry.
katika huduma yenye nguvu.
Now the cripple was, the lame beggar was healed.
Kwa hiyo
Receive his miracle.
kwa huyu kiwete alipokea muujiza huu akapona, akapata muujiza wake.
Receive his miracle. And I want to tell you,
Nataka nikwambie
this event of the healing miraculous of this lame beggar,
tukio hili la kupona kwa huyu kiwete kimiujiza
it causes a lot of people
lilisababisha watu wengi
to believe in Jesus and to come in the kingdom of God because they operated in the power ministry.
kumwamini Yesu na kuja kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu hawa watu walitembea katika huduma yenye nguvu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Again, the book of Acts.
Tena kitabu cha Matendo ya Mitume,
We'll just see this. I'll pick some of people in the book of Acts.
nitachukua watu wachache, baadhi ya watu katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
But when you read the entire book of Acts,
Lakini ukisoma Matendo ya Mitume yote
you see the movement of the apostles
utaona harakati za mitume
backed up by the power of the Holy Spirit,
wakiwezeshwa na Roho Mtakatifu,
operate, working in the power ministry
wakifanya huduma yenye nguvu,
and reaching the people with the gospel of Jesus.
wakiwafikia watu wengi katika huduma ya Injili ya Yesu Kristo.
Now, when we read the book of Acts,
Ukisoma Matendo hiyo ya Mitume tena ile sura ya 8,
chapter number 8, we see another man of God.
utamwona mtu mwingine wa Mungu hapo.
His name is Philip.
Huyu ndugu anaitwa Filipo,
Now, he was on the movement.
naye alikuwa katika harakati,
Movement now to Samaria.
alikuwa akielekea huko Samaria.
As what Jesus was commanded them,
Vile Yesu alivyokuwa amewaamuru
that they will be the witness
kwamba watakuwa ni mashahidi,
that from Jerusalem they will move to Judea, to Samaria.
kwamba kuanzia Yerusalemu wataenda Yudea na Samaria.
Now, Philip in Samaria.
Na sasa Filipo anaelekea Samaria.
What happened there in Samaria?
Nini kilitokea kule Samaria
When this man of God was on movement,
wakati mtu huyu wa Mungu alipokuwa kwenye harakati kuelekea huko Samaria?
well, in the book of Acts, chapter number 8, verse 4 to 8.
Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 8.
The book of Acts 8, 4 to 8.
Matendo ya Mitume 8 mstari wa 4 mpaka wa 8.
Now we see Philip in Samaria.
Na tunaona Filipo pale akienda Samaria.
Those who had been scattered preaching the word wherever they went, Philip went down to the city in Samaria and proclaimed the Messiah there.
When the crowd heard Philip and saw the sign he performed, they all paid close attention to what he said. For with strike impure spirit came out of many, and many who were paralyzed or lame were healed. So there was a great joy in that city.
Na mstari wa 4 anasema, lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule.
Praise the Lord.
Amen. Bwana asifiwe.
Philip now on the movement to Samaria.
Filipo kwenye harakati sasa anaingia Samaria.
The movement to Samaria
Anapoelekea huko Samaria
to take the gospel of Jesus.
ili kuipeleka injili ya Yesu Kristo,
The crowd heard about Philip when he was preaching.
makutano akasikia Filipo alipokuwa akihubiri kule.
Verse 6 it says,
Mstari wa 6 inasema,
when the crowd heard Philip and saw the sign he performed, they all paid close attention to what he said.
na makutano kwa nia moja akasikiliza maneno aliyosema na Filipo walipoziona ishara alizokuwa akifanya.
We need power ministry
Tunahitaji huduma yenye nguvu
so that people they may pay attention.
ili kwamba watu waweze kufuata.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
We need powerful ministry
Tunahitaji huduma yenye nguvu
so that people they may pay attention.
ili watu waweze kusimama na kutaka kutuona.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
For the impure spirit came out.
Kwa sababu pepo wachafu walitoka,
Many who were paralyzed and lame were healed.
wenye viwete na waliopooza wakapona.
And so the city was in a great joy
Kwa hiyo mji ukawa katika furaha kubwa
because of the power ministry.
kwa sababu ya huduma yenye nguvu,
And because the Philip was on the movement.
na kwa sababu Filipo alikuwa katika harakati.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The whole city of Samaria, they were in a great joy.
Mji wote wa Samaria ulikuwa na furaha kubwa.
And you remember the story in this city of Samaria.
Na unaweza kukumbuka habari ya mji huu wa Samaria.
When you continue reading the rest of the verse,
Ukiendelea kusoma sura hii ya 4
you also encounter one of the sorcerer, the witch.
utaona mmoja, towashi mmoja
The Simon the sorcerer.
yule mchawi Simon, mchawi yule Simon.
Yeah, this is the witch. This is the Simon the witch.
Huyu alikuwa mchawi Simoni.
You know, he was also operating in the city of Samaria.
Huyu mchawi naye alikuwa na harakati zake katika huo mji wa Samaria.
And people were exhorting this man.
Na watu walikuwa wakimuinua sana huyu mchawi.
And they say, this man is performing from the high God.
Walikuwa wanasema huyu mtu ana matendo anayofanya anatoka kwa Mungu.
But when the Philip entered in Samaria with the power ministry, the situation changed upside down.
Lakini Filipo alipoingia Samaria na nguvu ya huduma, hali ilibadilika, hali ilibadilika.
Even the witch,
Hata yule mchawi akamtii Yesu.
they surrender to this faith. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Kwenye imani hii hatuogopi wachawi.
We don't fear witches.
This faith is founded on power.
Imani hii imejengwa katika nguvu.
I want you to be proud on that.
Nataka ujivunie imani yako.
You know, even when you read the gospel, even you read in the gospel, when Jesus sent his disciples, he gave them power and authority.
Na unaposoma maandiko, ukisoma injili hizi, Yesu alivyowatuma mitume akawapa nguvu na mamlaka.
He gave them power and authority.
Aliwapa nguvu na mamlaka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He gave them power and authority.
Aliwapa nguvu na mamlaka.
So the witch in that city,
Kwa hiyo yule mchawi katika ule mji wa Samaria, kwa sababu ya huduma yenye nguvu,
because of the power ministry, the situation changed upside down.
mazingira yakabadilika katika mji wa Samaria.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
We must desire this morning, in this Operation Go, we must desire to operate in the powerful ministry.
Lazima tuwe na shauku asubuhi ya leo Katika hii operation ya enendeni, lazima tuwe na shauku ya kufanya huduma yenye nguvu.
You know, that is what capturing my heart
Unajua hiki ndicho kimeukamata moyo wangu sana wiki hii nzima.
throughout this week. Even when I was reading in the prayer,
Wakati nasoma yale maombi, wakati naongoza yale maombi,
even I was reading the prayer in the middle, I said that let's pray for the power ministry.
hebu tuombee kwa, nikasema hebu tuombee huduma yenye nguvu.
You know, we need to operate in the powerful ministry.
Lazima tufanye katika huduma yenye nguvu.
The born-again Christian cannot fear a witch because this faith has been founded on power.
Mtu uliyeokoka huwezi kumwogopa mchawi, kwa sababu imani hii imejengwa katika misingi ya nguvu, misingi ya nguvu, misingi ya nguvu.
Power! Power! Founded on power.
Misingi yetu ni ya nguvu.
So Philip was operated in the power ministry.
Filipo alikuwa akitembea katika huduma yenye nguvu.
And the witch on that city
Kwa hiyo mchawi katika mji ule
that surrendered to Jesus.
ambaye alirudi kwa Yesu, nataka nikwambie, kama tukiwa na shauku
And I want to tell you, if we desire and we operate on the powerful ministry, we cannot fear witch.
na tukitembea na katika huduma yenye nguvu, hatuwezi kuogopa wachawi,
We cannot run away from the witch because this faith has been founded on power.
hatuwezi kuwakimbia wachawi, kwa sababu imani hii imejengwa kwenye misingi ya nguvu.
I say power.
Misingi yetu ni ya nguvu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know,
Unajua,
knowing to do what is right,
kujua nini kinatakiwa kufanya, kipi ni sahihi,
knowing to do what is right,
kujua kitu gani ni sawa,
that alone is not enough.
hiyo haitoshi. Kujua peke yake haitoshi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We need to operate in the supernatural power so that the will and the purpose of God
Lazima sasa kutekeleza, kutembea katika nguvu zisizo za kawaida, ili kwa mapenzi ya Mungu ya upate kutimizwa.
may be fulfilled. You didn't catch me. You didn't understand.
Haujanielewa vizuri.
I say, knowing to do what is right,
Sema kuelewa ama kujua nini ni sahihi cha kufanya, kujua peke yake haitoshi.
that is not enough. You know, the apostles, they have been with Jesus for 3 years.
Unajua mitume wamekuwepo na Yesu kwa miaka 3,
They have field experience because Jesus sent them the field.
wana uzoefu wa kazini, kwa sababu Yesu aliwatuma kwenye shamba,
But they know ABC.
wanazijua ABCs.
You know, you might know the techniques and the methodology, but knowing that alone
Unaweza ukajua mbinu na taratibu, kujua mbinu na hatua haitoshi.
is not enough. We need to operate in a supernatural power to see that the will of God is being done.
Lazima sasa kutembea katika nguvu zisizo za kawaida ili kufanya mapenzi ya Mungu yamefanyika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Philip in Samaria,
Kwa hiyo Filipo ameenda Samaria
and the city were turning upside down
na ule mji ukageuzwa juu chini
because of the powerful ministry.
kwa sababu ya huduma yenye nguvu.
And even the witches in Samaria,
Hata wachawi kule Samaria
they surrendered to Jesus.
wakamkimbilia Yesu.
Now the same man Philip,
Mtu huyo huyo Filipo,
if you remember the Ethiopian,
kama unamkumbuka yule Mkushi, ukiendelea kusoma mistari mingine kwenye hiyo sura 4,
if you continue reading the other verse from verse 9, from verse 26 to up to 40, the same chapter 8, we are looking at the movement of Philip to Samaria.
ukianzia pale mstari wa 26, ile ile sura 8, 26 mpaka tunaona harakati, tunaangalia harakati za Filipo.
If you read particularly verse 29,
Ukisoma kipekee mstari wa 29,
the Spirit told Philip,
Roho akamwambia Filipo, nenda.
go! Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is the faith of movement. Don't forget that.
Hii ni imani ya kiharakati.
Praise the Lord. The Spirit told Philip,
Bwana asifiwe. Roho akamwambia Filipo,
go to that chariot
nenda katika lile gari na ukaribie.
and stay near to it. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And Philip was testifying
Na Filipo anakiri, alikuwa anamkiri au anamshuhudia Yesu kwa huyu Mkushi.
about Jesus. He testified Jesus to this Ethiopian. And you know the part the rest of the story.
Unajua sehemu nyingine ya habari hii unajua.
And the Ethiopian, he gave his life to Jesus.
Na huyu Mkushi alimpa Yesu maisha yake, na kwa miujiza tena,
And again, miraculous, because Philip was operating in powerful ministry.
kwa sababu Filipo alikuwa anatembea katika huduma yenye nguvu,
The Spirit of God took him.
Roho wa Mungu akamchukua Filipo
And Philip appeared to Azota.
na akapelekea akaenda kule Azota.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Filipo akaonekana Azota.
Philip was appeared in Azota.
Yani hakulipa nauli.
He didn't pay even the fare.
Filipo akaonekana Azota.
Philip appeared to that Azota.
Hakulipa nauli. Hakulipa nauli.
He didn't pay.
Roho Mtakatifu akamchukua Filipo, anaonekana yuko Azota.
And the Holy Spirit took, he went to Azotus.
Anamhubiri Yesu Kristo. Because he was operating in a powerful ministry and he was on the movement.
Kwa sababu alikuwa akitembea katika huduma yenye nguvu. Kwa sababu alikuwa katika harakati.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We can talk and talk and talk about the people of God in the book of Acts.
Tunaweza tukaongea kitabu cha Matendo ya Mitume kimejaa matendo makubwa.
Now, if you read about Paul,
Na ukisoma habari za Paulo mwenyewe na Barnaba na Sauli, ile sura 13 ya Matendo ya Mitume, utaona harakati tena.
the Barnabas and Saul, you read the book of Acts chapter 13. Now you see the movement. The church in Antiochia, they were fasting and praying, and the Spirit of God spoke to the church.
Katika kanisa kule Antiokia walikuwa wakifunga na kuomba, na Roho wa Mungu akasema na kanisa,
Set apart Barnabas and Saul
nitengee Barnaba na Paulo kwa ile huduma ambayo nimewaitia.
for the work I have called them for. And we see now the movement.
Tunaona pia harakati sasa,
And a lot of churches were planted because of movements.
na makanisa mengi yakazaliwa kwa sababu ya harakati hizi.
What I want to tell you, my brother, this morning, the Christian faith is the faith of movements.
Kitu gani nataka kusema asubuhi ya leo? Imani ya Kikristo ni imani ya harakati.
There must be a movement backed up by the power of the Holy Spirit and people going to reach out people,
Lazima harakati ziwepo ambazo zimewezeshwa na Roho Mtakatifu, na watu tena kuwafikia makundi mengine ya watu, kufikia makundi ya watu.
to reach the group of people. There must be movement.
Lazima harakati ziwepo.
May you stand up on your feet.
Hebu simama kwa miguu yako.
We have this Operation Go.
Tunayo hii operation ya kwenda.
I'm so challenged when I was just reading this verse in the Bible.
Mimi na maandiko haya kwenye Biblia yananipa changamoto sana.
I was so challenged
Nimepata changamoto kubwa
about the movement.
ukiangalia harakati hizi zilizofanyika kwenye Biblia.
The church must be on the movement.
Lazima kanisa liwe katika harakati.
Every member of the church must be on the movement.
Kila mshirika awe kwenye harakati.
We must hear the movement in Golan.
Lazima tusikie harakati kule Golani.
We must hear the movement in Baruti.
Lazima tusikie harakati Baruti.
We must hear the movement in the university.
Lazima tusikie harakati chuo vyuoni.
We must hear the movement at Ubungo.
Lazima tusikie harakati Ubungo.
We must hear the movement at Gidi.
Lazima tusikie harakati.
We must hear the movement of the people of God.
Lazima tusikie harakati za watu wa Mungu.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe.
Even the founder of this faith, he was the man of movement.
Hata mwanzilishi wa imani hii alikuwa ni mtu wa harakati.
This morning,
Asubuhi ya leo
we need to operate in the power ministry.
lazima tutembee katika huduma yenye nguvu.
And that cannot be possible.
Hiyo haiwezekani
And unless the Holy Spirit is upon us,
isipokuwa huyu mtu amekuwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
unless the power of the Holy Spirit is upon us,
Isipokuwa nguvu za Roho Mtakatifu ziko juu ya huyo mtu.
and we want to go and reach people.
Nataka twende tuwafikie watu.
There are so many people who are sick.
Kuna wengi ni wagonjwa,
There are so many people who are in problems.
wako wengi kwenye mateso mbalimbali,
There are so many people who are bound in bondage.
wako wengi wako kwenye vifungo mbalimbali,
There are so many people who are in Christ out there.
wako wengi kwenye vilio nje huko.
But we need every member of this church
Lakini nahitaji kila mshirika wa kanisa hili
to go, but to operate in the powerful ministry.
kwenda na kutembea katika huduma yenye nguvu, huduma yenye nguvu.
Powerful ministry. We want to pray this morning.
Tunataka kuomba asubuhi ya leo.
We want to pray.
Tunataka kuomba asubuhi ya leo.
We have this Operation Go.
Tuna hii kauli mbiu ya enendeni.
And in this Operation Go, we have the various way to fulfill it.
Na katika hii kauli mbiu tuna namna nyingi za kufanikisha jambo hili.
We have small, small, small crusades.
Tunazo mikutano midogo midogo.
We have individual believers.
Tuna mtu mmoja mmoja muamini.
And we have also the plan to do the crusades.
Pia tunafanya mikutano mikubwa.
But also we have powerful crusade there at Mafinga.
Tuna mkutano mkubwa pale Mafinga.
Our senior pastor will be preaching there at Mafinga.
Mchungaji wetu kiongozi atahubiri kule Mafinga.
In all of What we have, we want to operate in a powerful ministry.
Katika yote haya tulionayo, tunataka tutembee katika nguvu.
We want the demonstration and the power of the Holy Spirit.
Tunataka madhihirisho ya Roho Mtakatifu.
We don't want only to speak.
Hatutaki tufanye tu.
You know, Jesus was powerful
Yesu alikuwa ni mwenye nguvu katika matendo na katika kusema.
in deeds and speech. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And Peter, when he's introducing Jesus, when Dr. Luke introducing Jesus,
Wakati Daktari Luka anamtambulisha Yesu, anasema niliandika kwako
he said, I wrote to you all that Jesus was doing and teaching.
yote ambayo Yesu alifanya na kufundisha.
We don't want to speak mere words.
Hatutaki tuwe watu wa kuongea maneno matupu.
Yes. We don't want to be the people speaking mere words.
Hatutaki kuwa watu wa kuongea maneno maneno tu.
We want to speak the word accompanied by the power.
Tunataka kuongea maneno yenye nguvu,
Because the founder of this faith,
kwa sababu mwanzilishi wa imani hii,
this church was founded by the power.
imani hii ilijengwa juu ya nguvu.
Even our coming to Jesus, it was by the work of the power of the Holy Spirit.
Hata kuja kwetu kwa Yesu ilikuwa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu.
So we want to operate
Hivyo nataka kutembea
the powerful ministry.
katika huduma yenye nguvu sana.
And we want to pray this morning.
Kila mmoja aombe asubuhi ya leo.
We want to pray.
Kila mmoja aombe asubuhi ya leo.
We want each one of us to pray
Nataka kila mmoja wetu aombe
for the powerful ministry.
kwa ajili ya huduma yenye nguvu.
And I want each one of us to pray.
Nataka kila mmoja wetu aombe asubuhi ya leo.
Each one of us in this church.
Katika kanisa hili kila mmoja aombe asubuhi ya leo.
Hear me, the people of God.
Watu wa Mungu,
This Christian faith is not static faith.
imani hii ya Kikristo sio imani ya kusimama tu.
This is not static faith.
Sio imani iliyotulia.
This is not the faith that you come to the church
Hii sio imani ya kwamba wewe unakuja tu kanisani na unarudi nyumbani.
and going back home and that is enough.
Hiyo haitoshi.
This is not that kind of faith.
Hiyo sio aina ya imani.
This is the faith of movement.
Hii ni imani ya kutoka.
So I want to hear you praying to Jesus.
Nataka nikusikie ukiomba asubuhi ya leo.
Pray for the powerful ministry.
Omba kwa ajili ya huduma yako iwe ya nguvu.
Pray for the powerful ministry.
Omba kwa ajili ya huduma yako iwe ya nguvu.
Each one of us has the ministry.
Kila mmoja wetu hapa ana huduma.
Each one of us has the ministry.
Kila mmoja wetu ana huduma.
Pray for the powerful ministry.
Omba kwamba iwe huduma yenye nguvu.
As we take a step, as we obey the command of Jesus
Kama tunavyochukua hatua, kama tunapoitii amri ya Yesu ya kwenda, na tunataka kuona
to go, we want to see the manifestation of the power of God.
udhihirisho wa nguvu za Mungu.
I want each one of us to pray.
Nataka kila mmoja wetu aombe.
Just pray, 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 pray.
Omba, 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 omba.
And the God Holy Spirit is here.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
Just pray, pray, pray.
Omba, omba, omba.
Father, in the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
This morning, God, we have been challenged.
Asubuhi ya leo, Bwana, tumepata changamoto hii.
We have been challenged.
Tumepewa changamoto hii
But we should not only speak mere words.
kwamba sio lazima tuseme tu maneno matupu.
There must be a movement.
Lazima harakati ziwepo.
And this movement, they must be accompanied by the power of the Holy Spirit, who is helping believers in the name of Jesus.
Ili lazima madhihirisho ya nguvu Mungu Roho Mtakatifu ambaye anawasaidia waamini katika jina la Yesu.
We pray in the name of Jesus.
Hebu tamka kwa jina la Yesu.
You know, if you can speak in tongue,
Unaweza, kama unaweza kunena kwa lugha, kama unaweza kunena kwa lugha, omba kwa kunena kwa lugha.
if you can speak in tongue, just speak in tongue. Speak in tongue, speak in tongue.
Omba kwa kunena kama unaweza.
If you can speak in tongue, we have 5 minutes.
Kama unaweza kunena,
Speak in tongue.
tuna dakika 5. Omba kwa kunena kwa lugha katika jina la Yesu.
Rabo seketaraba shindaraba. Rebo seketaraba baba baba. Ribo bobo seketaraba kuria. Rababo seketaraba baba baba. Ribo bobo seketaraba baba baba. Ribo bobo seketaraba baba baba baba. Ribo bobo seketaraba baba baba baba. Ribo bobo seketaraba baba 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 baba. Ribo bobo seketaraba baba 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 baba. Ribo bobo seketere baba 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 baba. Rababo seketere baba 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 baba. Ribo bobo seketara baba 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 baba. Ribo bobo seketara baba baba. We must desire. We must desire.
Lazima tuwe na shauku.
We must desire.
Lazima shauku yetu ijengeke.
We must desire to see God Holy Spirit working within us.
Uwe na shauku kuona Mungu Roho Mtakatifu Akifanya kazi ndani yetu, kwa sababu tunao watu wengi huko, wengi huko nje
Because we have so many people out there. So many people out there. They have problems and they need a solution.
wana matatizo, wanahitaji solution.
They have people, so many problems.
Tunao watu wana matatizo mengi, watu wanateswa na nguvu za shetani,
People who are tormented by the power of darkness. People who are tormented by the power of sin.
wanateswa na nguvu ya dhambi,
People who are tormented by the power of darkness.
watu wanateswa na nguvu za giza.
But we want to operate in the power of the Holy Spirit.
Lakini tunataka tutembee katika nguvu za Roho Mtakatifu.
Rabo seketerebo shindaraba.
Yes.
Ribobobo seketarababa shandaraba.
Hallelujah. Yes, akaraba.
Just pray, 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 pray.
Omba, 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 omba.
Pray, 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 pray.
Omba, omba.
Rabo seketaraba kuriaba. Ribobobo sekitarababa shakataraba.
Karakabo seterebo.
Ribobobo seketarababa baba seketarababa.
Yeterebo. Yekarana.
Ribobobo sekitarababa shandarababa baba baba.
Bobos.
Ribobobo seketaraba.
Karana.
Rebobo seketarababa baba baba baba. Ribobobo seketarababa baba baba baba. Ribobobo seketarababa baba. Mwambie Bwana, mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu akupe hatua nyingine tena, akupe hatua nyingine tena.
Ramakasete rebo bo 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 bo. Rikamakesete rebo bo bo.
Tunahitaji hatua, tunahitaji hatua, tunahitaji hatua, tunahitaji hatua, tunahitaji hatua, utayari wa kwenda.
Rakabo sekerebos. Yekerebo sakarababa.
Ribobo seketarababa baba, ribobobo seketarababa shandarababa, ribobobo seketarababa baba, ribobobo sakatarababa shandarababa, rebobo seketarababa sandarababa baba, rebobo seketerebobo seketarababa, ribobobo sakatarababa baba.
Rekamasekerebo bo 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 sa. Kandarada bo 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 bo. Rekarababa ba ba ba. Rekakaseterebo bo bo. Ora makaseterebo. Rikaradaba yekerebos. Rekaradaba sekerebos.
Hallelujah.
Rakamaseterebos. Oh yes.
Taja mkutano ule kule Mafinga. Taja mkutano kule Mafinga.
Rabosete radababa.
Taja mkutano kule Mafinga. Taja mkutano kule Mafinga.
Rabaka yekebosete rebobobo.
Tunahitaji nguvu isiyo ya kawaida ya Roho Mtakatifu.
Rekapasete rebobobobo.
Omba kwa ajili ya mhubiri kwenye ule mkutano. Mchungaji wetu kiongozi atasimama.
Rakamakasete rebobobo.
Tunahitaji the powerful ministry.
Yesakarana maseketebo.
Omba kwa ajili yake. Omba kwa ajili ya mhubiri.
Kutikaramamando robo.
Ule ni mkutano mkubwa kwa jina la Yesu.
Ramakasete rebobobobo.
Utaje ule mkutano. Utaje ule mkutano.
Yesete rebobobobobobo.
Utaje ule mkutano kule Mafinga. Watu wakafunguliwe, watu wakaponywe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yekarada mama mama mama. Ropo po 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 po. Yesete rebo bo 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 bo. Zikarana mama mama.
Viwete wakatembee kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nguvu nyingi za Mungu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Marana masete rebo bo bo. Basete rebo bo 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 bo. Power, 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 power.
Watu wengi wakaokolewe, watu wengi wakaponywe kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Manifestation in the Spirit of God. In Jesus' name, in Jesus' name, we declare healing, we declare power, we declare manifestation, we declare power in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Nguvu za Bwana zikadhihirike, uwezo wa Bwana ukadhihirike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
We declare power, we declare healing, we declare manifestation in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Uwezo wa Bwana ukaonekane katika jina la Yesu.
Power! Reka masete rebo bobo.
Nguvu za Bwana zikaonekane.
Yapakarana mama mama mama.
Bwana akamtumie mhubiri kwa uweza mwingi, kwa nguvu nyingi, kwa mamlaka nyingi, katika jina la Yesu.
Ora masete karabo. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Wewe Bwana unaweza katika jina la Yesu.
Lord, you're able. In the name of Jesus.
Wewe Bwana unaweza katika jina la Yesu.
Lord, you're able. In the mighty name of Jesus.
Wewe Bwana unatosha.
Lord, you're enough.
Hebu omba Mungu akutumie wewe mwenyewe.
Pray God to use you yourself.
Mungu akutumie wewe mwenyewe.
God to use you.
Weka mkono wako wa kushoto kifuani mwako na mkono wako wa kulia nyosha juu.
Put your left hand on your chest and raise up your right hand.
Hebu kila mmoja awe mwanaharakati.
Everyone
Kila mmoja awe mwanaharakati hapa kanisani.
be an activist in this church.
Kila mmoja awe mtu wa kutoka hapa kanisani.
Be a person of going out.
And let me remind you something.
Ngoja nikukumbushe kitu.
Let us back to the original gospel.
Ngoja tuje kwenye injili ya asili,
Because we are originated by the power of the Holy Spirit.
kwa sababu tumetokana na nguvu za Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of the living Jesus.
Baba, naomba, naomba, naomba.
Father, I pray and I pray.
Kama neno lako lilivyokuja kwetu leo, uweza wako Bwana na nguvu zako
As your word has come out, your power Lord, be upon every member.
juu ya kila mmoja aliyeko hapa ndani.
Be upon everybody here.
Bwana, wabatize watoto wako kwa Roho wako Mtakatifu, ili kila mmoja awe mwanaharakati, ili kila mmoja atoke.
Lord, baptize your children with your Holy Spirit, that everybody may become an active, so that everybody may go to work miracles, to work wonders,
Na Bwana, ukitenda ishara, ukitenda miujiza na maajabu kumtumia mtoto wako Baba, linasema asante kwa sababu umesikia haya katika jina la Yesu.
wonders used for people. Father, I say thank you because you have heard our prayer. In the name of Jesus.
Wote na tuseme amen.
All of us say amen.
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 Shangilie Bwana kwa makofi mengi.
Shout to the Lord with a mighty clap.
Hallelujah.
Hallelujah.
Naomba tuketi.
You may be seated.
We thank God so much for the power of preaching.
Tunamshukuru Mungu kwa mahubiri ya nguvu.
But let me remind you something,
Ngoja nikukumbushe jambo.
that God is moved with movers.
Mungu anatembea pamoja nasi.
If you can move, God will move with you.
Kama unaweza kutembea, Mungu atatembea pamoja na wewe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are you together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Wanaharakati, hallelujah. Naomba
Please bring the vessel.
sasa hivi.
We begin by action right now.
I think I'm planning to travel to Mafinga on Monday.
Ninafikiri nina mipango ya kusafiri Jumatatu kwenda Mafinga.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana liinuliwe.
Can you stand up please?
Unaweza ukasimama tafadhali.
Neno la Mungu linasema kwamba watakuwaje wanaharakati wasipoharakatishwa?
The Bible says they cannot be activists if they are not activated.
Jamani, Bwana Yesu na asifiwe. Yaani waendeje wasipopelekwa?
How can they go unless they are sent?
Jamani, hallelujah.
Hallelujah.
So you can make me,
Kwa unaweza kunifanya mimi
jamani, hallelujah, kuwa mwanaharakati.
to become an activist.
Na hapo kwenye sadaka zetu, hapo kwenye orodha ya sadaka zetu,
In the list of our offerings,
kuanzia Jumapili ijayo tutakuwa na eneo la Only Hope Campaign.
beginning next Sunday, we shall be having a space for Only Hope campaign.
Ni sehemu ya sadaka ambazo zinatakiwa zitolewe kanisani.
It's part of the offering that we need to give in this church.
Lakini sasa hivi, karibuni, karibuni, tunahitaji support.
But right now, you're welcome. You're welcome.
I need your support
Tunahitaji mchango wako
for the Mafinga trip.
kwa ajili ya safari ya Mafinga.
Kuna askofu mmoja ana kanisa lake kubwa,
There's a bishop having a large church.
akija kusafiri kila mshirika anatoa 500.
When he travels, every member gives only 500.
Nafikiri siku hizi wameongeza ongeza, lakini zamani ilikuwa 500.
And I think now they have increased it.
Sasa nilikuwa namuuliza inakuwaje?
Then I asked him how.